Yes. Tupo na bingwa wa Delo Premium Paint Tournament, si mwingine ni Tonya JR kutoka Skylight. Tunazungumza naye mawili matatu hapa ili aweze kutujuza safari yake mpaka mafanikio yake. Mambo vipi kwanza Tonya?
Poa poa.
Hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Naona kama vile fainali imekuwa rahisi sana kwako tofauti na mechi ya nusu fainali. Ni kweli ama ni tofauti?
Cha kwanza kabisa huyu mtu nilishakutana naye fainali zaidi ya nne, sijawahi kumfunga. Kwa hiyo ya leo kwa kweli mwenyewe nilikaa nikasema siwezi kukubali tena kufungwa tena kwa mara ya tano. Kwa hiyo nilikuwa naamini nashinda tu.
Hongera sana sana kwa mara nyingine, lakini umeshakuwa bingwa na wewe ndiye ambaye utakabidhiwa fremu ya biashara ya rangi kutoka kwa Delo Premium Paint. Naamini huna uzoefu na biashara. Umejipangaje katika kuhakikisha kwamba biashara hii inaenda kuwa endelevu na inaenda kukwamua katika maisha yako ya baadaye?
Cha kwanza kabisa Mungu, unamweka Mungu mbele, maisha mengine yanaendelea. Bila Mungu hamna kinachoendelea. Kwa hiyo cha msingi namuomba Mungu niweze kufanikisha hili kwa sababu sijawahi kufanya, yeye anaweza kuniongoza na kulifanya hili.
Vipi, utakuwa unakopesha?
Hapana bwana, hapana. Hamna biashara.
Kwa hiyo biashara ni cash. Na mpango wako labda duka lako una labda plan kwamba nitalifanyia biashara hii sehemu fulani ili watu waweze kujua, hata kwa wale ambao watakuwa wanahitaji rangi basi waje kusupport. Una malengo hayo, labda duka lako lifanyike, labda nifungue duka Temeke ama Kinondoni ama Ilala, au bado hujapanga mipango hiyo?
Mipango hiyo sijaipanga kwa sababu ni ghafla. Alafu pia haya yalikuwa ni mashindano. Kwa hiyo sikujiwekea maanani kuwa kwamba nitakuwa bingwa mimi. Kwa hiyo mipango hiyo ya kupanga siwezi kupanga haraka hiyo. Kwa hiyo
Nikutakie kila la heri, na mimi nitakuwa mteja wako wa kwanza katika duka lako.